Tunasema ni asanti wakati huu kwa wema na utukufu wako.
Asante.
Tunakushukuru Mfalme kwa sababu wewe ndiwe mweza.
Ndio.
Na ndiyo sababu tumo mbele zako wakati huu, Bwana wa majeshi, tukijua kwamba utawawezesha katika kila hali.
Yes.
Ningekuomba tu Mfalme, watokapo uwe ukitoka pamoja nao, na wanaporudi uwe ukirudi pamoja nao Mfalme.
Ndio Bwana.
Na kuomba Kristo hata utiifu katika kazi yako Kristo. Bwana wa majeshi, yale yote watakuwa wakiyapanga ukayatimize katika jina la Yesu Kristo. Najua Bwana wa majeshi, watakapozaa washirika Mfalme, watakuwa na aina tofauti Bwana wa majeshi, lakini wasiwe wakawa mzigo kwao, bali Bwana wakawe baraka kwao Mfalme. Hebu Baba wa majeshi, jambo lolote ambalo watalihitaji, nawe Bwana uwe mwaminifu kwao Mfalme, na uwape Kristo, sababu ghala lako limejaa vitu vyote Bwana wa majeshi. Umetuambia dhahabu na fedha ni zako Kristo, na zote watazihitaji Bwana, na kuomba ukawamiminie, ili Mfalme mwema wasije wakakosa kufika katika ibada kwa sababu ya jambo hili kama lile Mfalme. Pia wana wale watoto umewapea Bwana wa majeshi, na kuomba Kristo Bwana mwema, hebu Kristo mahitaji ya hawa watoto wasije wakayakosa kwa sababu wamekosa nafasi ya kutoka kwenda kutafuta Mfalme. Bwana wabariki katika njia za kimiujiza, waonekanie katika kila hali Mfalme. Bwana wa majeshi, Bishop atakapokuwa anawahitaji, na kuomba Bwana wakawa watu watiifu na wakayatimiza yale ambayo Bwana mwema yatakuwa yakihitajika wakati huo katika hii kazi, Mfalme wa majeshi. Na kuomba Bwana mwema uwape nguvu, maana ukiwa ndani yao hakuna jambo hata moja litawalemea Kristo. Najua mambo yote yatakuwa inawezekana katika kila hali. Ndipo wakati huu na kuomba hata mahali wametoka Bwana, hebu Kristo kuanzia siku hii ya leo, wale ambao wanakaa pamoja nao wasiwaone wale watu wa kwanza, waone watu wa tofauti Mfalme. Na sio tu hayo Kristo mwema, hata katika sehemu zote watakapokuwa, hebu Baba ukajidhihirisha ndani yao Bwana, ili Kristo mwema wakaonekana uso wako Mfalme. Asante Kristo kwa sababu Bwana wamejiamulia na wao wamejitokeza. Ni wewe umesema kazi ni nyingi, wafanyikazi ndio wachache, na hao wametokea ili wazibe huo mwanya Mfalme, na kuomba nawe uwape nguvu na kuwatendea mema. Haya yote nimeomba nikiamini Kristo umesikia, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini.
Amen.